Haya, nisaidie kuandika kichwa cha somo, namna ya kushughulika na dhoruba za maisha. Nimesemaje? Namna ya kushughulika na dhoruba za maisha. Naomba unisikize kwa makini. Namna ya kushughulika na dhoruba za maisha. Maisha maadamu uko duniani yana dhoruba. Wokovu hauondoi dhoruba. Wokovu umekuja kufanya kitu ndani yako cha kusaidia kustahimili dhoruba. Kwa yeyote ambaye alikuja kanisani akafikiri ya kwamba ukiwa kanisani utapata changamoto, ulidanganya. Sio kweli. Ukija kanisani unakuja kuwekewa uwezo ndani yako wa kiufahamu, uwezo rohoni kuweza kustahimili hizo changamoto. Biblia inasema kwamba azimiaye siku ya tabu nguvu zake ni chache. Kwa sisi tunachokifanya tunakuja kuweka nguvu ndani yako ya kuweza kusimama siku ya tabu. Tabu ipo na siku ya tabu ipo kwa mujibu wa maandiko. Lakini nini unafanya mbele ya ile tabu ndio jambo la muhimu zaidi. Ila tabu lazima ikupate. Changamoto lazima ikupate. Kwa mfano kuna mama mmoja jana baada ya kumaliza ibada ya zone, mume wake akamwambia nilikwambia msifanye ibada hapa, kamfukuza, akamtupia mizigo nje safari. Yaani tumemaliza ibada, mwenzako ndo ameachwa. Kuna mambo kama haya yanaweza kumtokea mtu katika kufanya jambo jema, linakutokea jambo kama hilo. Ulikuwa unafanya jambo jema, umeruhusu watu waabudu nyumbani kwako, alafu unafukuzwa baada ya kufanya jambo jema kabisa. Sasa ukiambiwa kwamba kanisani ukishaokoka hakuna changamoto, umedanganywa mno, tena umedanganywa sana. Changamoto zitakuja tu, dhoruba itakuja tu, mawimbi yatakuja tu, vitu vyote vile vitakuja, tena vitakuja kwa ubora kwa sababu umeokoka. Niseme tu wokovu unavi advance, unavifanya viende kwenye kiwango kingine. Kwa hakuna mtu hapa kanisani uliyekuja hapa ukasema kwa sababu nimekuja kwa Yesu ni mteremko, kwa sababu nimekuja sitapata changamoto yoyote. Kuna mtu mmoja alimfuata mtumishi wa Mungu Kenneth E. Hagin, mababa zetu katika imani hao, akamwambia kwamba niombee nisipate changamoto yeyote kwenye maisha yangu tena. Mtumishi wa Mungu Kenneth E. Hagin akamwambia, ombi pekee nataka nikuombee ni ufe uende mbinguni sasa hivi. Ukifa ukaenda mbinguni hutapata changamoto yeyote. Akamwambia no. Ambia sasa kama ni no, maadamu uko duniani changamoto lazima uipate. Mathayo sura 7 mstari wa 24. Mathayo sura 7 mstari wa 24 mpaka ule mstari wa 27. Fungua Biblia chap chap. Mathayo sura 7 mstari wa 24 hadi mstari wa 27. Biblia inasema maneno, basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha. Nataka tuone hapa. Fungua Biblia yako. Kila asikiaye maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Hata kama ukiwa mwaminifu kabisa, ukaanza kuishi exactly kwenye kile ambacho tunakufundisha, ukaanza kuishi kwenye yale ambayo tunakufundisha, ukaanza kuyaishi yale ambayo tunayasema mara kwa mara hapa kanisani, kuyakiri na kuyafanya, ukaanza kuyaishi tena kwa utayari wa moyo, bado Biblia inasema hivi, mvua itanyesha tu kwako. Bado Biblia inasema mafuriko yatakuja kwako. Pamoja na kwamba umeokoka, unampenda Yesu, unamfuata Yesu kwa uadilifu wote wa moyo, unafanyia kazi kile ambacho unafundishwa, bado Biblia inasema kwamba mvua itanyesha, na bado Biblia inasema kwamba mafuriko yatakuja. Alafu bado Biblia inasema pepo zitavuma. Alafu nilifikiri zitapita pembeni mwa nyumba. Nilifikiri zitapita pembeni mwa nyumba. Nilifikiri zitakata kona kwa sababu umeokoka, kwa sababu aliyeko ndani yako ni mkuu sana, kwa sababu Kristo ndani yako tumaini la utukufu, kwa sababu uko ndani yako, yeye yuko ndani yako, kwa sababu umeungwa na kanisa, kwa sababu umepandwa katika nyumba ya Bwana. Nilifikiri upepo uta cross.
Utapita pembeni. Lakini by surprise mwenye kanisa anasema hivi, zikaipiga nyumba ile. Na nyumba hiyo ni nani? Ni mtoto wa Mungu, ni Mkristo aliyeokoka. Zikaipiga nyumba ile. Imagine, pepo, mafuriko yalikusudiwa yaje kukupiga. Vinakuja kukupiga, sio kwamba vinakuja kupita pembeni. Sasa angalia, kwa sababu mtu alikuwa anaishi neno la Mungu, upepo ukija ukimpiga, nyumba yake haianguki, inabaki imesimama, kwa maana msingi yake imewekwa, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Mstari wa 26, kuna grupu la ndugu zetu pia huko. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mpumbavu. Huyu naye kajenga nyumba yake juu ya mchanga. Nilifikiri kwa sababu imejengwa juu ya mchanga upepo utampita, utamwonea huruma. Hey, pamoja na kwamba afanye kazi neno, waga haombi, waga asomi neno, na yeye pia anapigwa. Upepo unampiga, mawimbi yanampiga, mvua inanyesha, kwa sababu huyu ndugu nyumba yake ilikuwa imejengwa juu ya mchanga. Biblia inasema ya kwamba nyumba ile inabebwa, inachukuliwa. Alafu inasema anguko lake likawa kubwa. Precious Jesus. Kwa hiyo maana yake ni kila mmoja kanisani, maadamu uko kanisani, maadamu umeokoka, kuna siku utajaribiwa. Kuna siku upepo utakuja, kuna siku maombi yatakuja, kuna siku dhoruba itakuja. Sema amen. Amen. Sasa nataka ni clear hilo jambo kwenye ufahamu wako ya kwamba yamkini labda ukiwa kanisani ukawa na mchungaji mwenye upako, ukawa na mchungaji anayefundisha neno, havitakuja hivi vitu. Vitakuja siku moja, vitakuja siku moja. Vitakuja siku moja. Utaambua siku moja na mume wako ni kukuona kanisani ukaolewe na mchungaji. Ni kuona tena kanisani, nenda kaolewe na mchungaji, rudi kule kule akuoe. Na ukaja. Na ulivyokuja ukarudi kama rudi kwa mume wako. Utakutana na sentensi za kufuru kama hizi. Utatoka kanisani vizuri, umemwabudu Mungu, umefurahi, yani moyo wako umejazwa na furaha. Ukatoka hapa mlangoni, ukifika nyumbani, ambiwa muhuni wewe, umeenda kwa wanaume zako. Kumbuka ulikuwa unamwabudu Mungu kwa dhamiri safi. Unamtumikia Mungu, unatoa sadaka zako vizuri kanisani. Inatokea changamoto, ni kama kuna wakati inakuja changamoto kwenye uchumi wako, kwa sababu Biblia inasema upepo utakuja utapiga ile nyumba. Unashangaa mtaji unakufa, unashangaa mzunguko haupo tena, unashangaa fedha haikamatiki, lakini unafanya vitu sahihi. Sadaka unatoa, kuomba unaomba, kusoma Biblia unasoma Biblia, lakini cha kushangaza ni kwamba fedha haionekani na unafanya vitu sahihi kabisa. Kuna siku upepo utakuja tu. Unatoa zaka kwa uaminifu. Hakuna siku umekosa kutoa zaka. Na ukashangaa mzunguko wako wa kifedha bado ni kama ukakamata, ni kama huoni fedha, lakini zaka unatoa, sadaka unatoa, kumtumikia Mungu unamtumikia Mungu kwa uaminifu. Hivi vitu vipo. Tukisema vipo tunaenda kinyume na maandiko. Yesu akasema maneno. Kitabu cha Yohana sura 16 mstari wa 33. Yohana sura 16 mstari wa 33. Yohana sura 16 mstari wa 33. Sema maneno ya muhimu sana ambayo nataka kuyakamata. Hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani, mpate kuwa na amani ndani yangu. Nukta. Angalia kipengele kinachofuata. Ulimwenguni mnayo dhiki. Mnayo kitu gani? Sijawasikia, tuko pamoja. Mnayo kitu gani? Mnayo dhiki. Lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Kiingereza nasema kwamba in the world ye shall have tribulation. Haisemi tu mnayo, mtapata. Kuna vitu kama tribulation, mtapata aina fulani ya mateso. Mateso haya sio mateso ambayo yanawapata watu ambao hawajaokoka. Haya ni ya tofauti kidogo. Unafanya jambo zuri jema la baraka, lakini kama lageuka kuwa ubaya wako, maadamu uko hapa duniani, haya mambo yatakupata. Kuna siku pamoja na maombi yako ya mfungo wa siku 4 kavu, 5 kavu, unapomaliza mfungo tu siku 4 kavu, 5, ndo kwanza wateja wote wanafukuzwa.
Mimi nimefunga 4 kavu, nikafikiri ndo kwanza vitu vinaanza kutokea, mbu. Unashangaa ndo kwanza vikaondoka. Kuna wakati mahali fulani, kwa namna fulani, katika mazingira fulani, unaweza kukumbana na changamoto na mazingira ya ugumu na mazingira fulani ambayo hukuyatarajia. Sasa tuelewe nini kutokea kwenye mazingira haya. Tuanze kujitia moyo tu kama watu walioshindwa? No, kuna namna ya kufanya kibibilia. Haya, tunazungumzia namna ya kushughulika na dhoruba za maisha. Kwa hiyo dhoruba za maisha zipo. Umechukua mkopo mahali ukaoingiza kwa lengo la biashara, ukameza ule mkopo, hela ikaishia pale. Sasa marejesho hauna, fedha ya ziada hauna, hata ya kuendeleza biashara hauna. Haya ndo mazingira yamekupata kama haya. Ukiongeza mkopo mwingine umeongeza shida nyingine tena. Unafanya nini? Vitu hivi vipo, lazima vitokee madamu uko hapa. Unafanya nini? Ha? Sasa wengi wetu hapa ikitokea vile ndo waga tunaenda astray, tunatoka nje ya mstari. Wengi wetu unaacha kuja kanisani, wengi wetu unaona hata kwenye imani unaanza kutoka pembeni, wengi wetu unaanza kuwachukia washirika wenzako, ukiona unajificha, sitaki niwaone. Wengi wetu unaanza kujitenga na zone kwa sababu umepata changamoto fulani, which is wrong. Sasa tuangalie hapa leo, nina mambo matatu ya kujua, mambo ya kujua. Jambo la kwanza la kujua, nisaidie kuandika. Jambo la kwanza la kujua, jambo la kwanza la kujua, shetani anapokuja kinyume na wewe au na familia au na uchumi wako au na afya yako, huwa anatafuta nini? Andika hilo swali. Shetani anapokuja kinyume na wewe, anapokuja kinyume na familia, anapokuja kinyume na uchumi wako, anapokuja kinyume na ndoa yako, anapokuja kinyume na afya yako, huwa anatafuta nini? Shetani anapokuja kinyume na wewe, huwa anatafuta nini? Lazima tujue. Shetani anapokuja kinyume na mtu huwa anatafuta nini kwanza? Luka sura ya 22 mstari wa 31. Tutaangalia ni kitu gani ambacho anakitafuta. Luka sura ya 22 mstari wa 31 na ule mstari wa 32. Ukiona shetani anakuja kinyume na wewe, ghafla kuna jambo halijakaa sawa limetokea mbu, lakini uliombea wiki iliyopita, lakini umetoka kwenye mfungo, lakini umetoka kwenye maombi, yamkini umeomba masaa 5 bila break, likatokea jambo ghafla. Hii bwana, hili jambo halifanani na matarajio yangu. Huwa anatafuta nini? Luka sura ya 22 mstari wa 31 na 32. Angalia Biblia inachosema. Akasema, Simioni, Simioni, Yesu anazungumza maneno, tazama shetani amewataka ninyi apate kuwapepeta kama vile ngano. Huwezi kuongea maneno kama haya afu ni kiongozi kwa mshirika wako mwaminifu Petro. Hauwezi kuongea maneno kama haya. Nisikilize. Jaribu kufikiria, wewe ndio mchungaji, unamwambia mshirika wako hivyo, si anakutoroka jumla. Nyie sasa hivi nikija hapa nikwambia Bwana ananionyesha wewe dada nani Juliet, naona shetani anakutaka kupepete kama ngano wiki ijayo. Unaweza kuongea hivi kwa mshirika wako mwaminifu kwamba shetani amekutaka kupepete kama ngano? Maanake pia kwa watoto wa Mungu, nipe masikio. Kwa watoto wa Mungu, kuna wakati shetani waga anakuja, anatest, anajua kupepeta kama ngano. Aangalie pumba ni ipi na mchele ni upi. Nafahamu watu wanaopepeta zile nani mchele, kama una pumba wako wanafanyaje? Upepo utakuja, si ni sawa? Mawimbi yatakuja. Nini waga kinaruka? Halo, nini waga kinaruka? Kwa hiyo maanake ukirushwa na changamoto wewe ni nini? Mimi siyasema. Ni mashanganye ndio umesema. Kwa hiyo okay fine, au chukua mchele wenye pumba, nenda kaweke kwenye maji. Nini waga kinaelea juu ya maji? Pumba.
Kwa hiyo sasa anakuja kupepeta. Tunataka tuangalie yupi alikuwa anamaanisha akiwa kanisani, yupi alikuwa ana chat akiwa kanisani, yupi alikuwa anamaanisha akiwa kwenye maombi, yupi alikuwa ana mizaa akiwa kanisani. Kuna kaka yetu na dada yetu katika Kristo nashangaa amepeperushwa na yeye. Kwa sisi tunachokifanya sisi tuliokomaa, hatuendi kumhukumu, tunaenda kuchukua ile na kuhakikisha tumegeuza. Yesu anazogeuza pumba kuwa mchele. Huo ndio uwezo ambao nawaamini uko ndani ya Kristo. Hata kama amepeperushwa leo, lakini kesho inawezekana akawa asiyepeperushwa. Sema amen kubwa. Haya, point ya msingi nini? Shetani amewataka awapepete kama ngano. Angalia mstari wa 32. Unatuonyesha exactly shetani anatafuta nini anapokuja kinyume na mtu. Lakini nimekuombea wewe ili imani yako isitindike, nawe utakapoongoka waimarishe ndugu zako. Kwa shetani akija kinyume na wewe anatafuta nini? Ukiona tu kuna kachangamoto kanakuja kanainuka, sio ni kinyume na kitu fulani kwenye maisha yako, ujue anatafuta imani. Amekuja kutafuta imani ya kwako. That's why wengi mnajifahamu, wengi mnajielewa. Kuna wakati ni kama umeombewa, kuna kitu kimoja kimebadilika, lakini vile havijabadilika. Hiki kimoja kilichobadilika, Mungu naye kuna wakati mwingine anataka kuangalia uhalisia wa wanafunzi wake wanaomfuata. Kuna wakati na Mungu pia waga anafanya majaribio kucheki uhalisia wa wanafunzi wanaomfuata. Kwa hiyo sasa kuna wakati anaachaga kidogo, nisikilizeni vizuri, anaweza kufanya kwa hatua moja alafu akaacha hatua zingine, anakucheka, anacheki uhalisia wako. Sasa wengi ndio namsikia mtu ambaye Mungu alianza kufanya jambo moja kwake, tena anageuka kama mke wa Lutu. Anaacha kufuata kile ambacho Mungu ameanza kifanya, anageuka na kuitazama Sodoma na Gomora. Anarudi tena kwa waganga wa kienyeji, anarudi tena kumuuliza mamake mzazi ambaye hajaokoka, anarudi tena kumuuliza nifanyaje, anamwambia njoo mwanangu huku kijijini tukufanyie baadhi ya vitu. Na kweli anaacha kanisa, anamfuata mamake kule kijijini, anafanyiwa baadhi ya vitu. Mkija kumuuliza kwa nini uji kanisani, atakataa jumla, kwa sababu tayari imani imeshachukuliwa. Watu wa Mungu, shetani nyuma ya kila changamoto unayoipata, iwe umeachwa, iwe ni kwenye ndoa, unarudi kutoka kanisani, unafika nyumbani kwako, unamuuliza mke wako au yuko kanisani, umepika nini? Kwani uliacha nini? Mimi nakuuliza umepika nini? Alafu unanijibu uliacha nini? Unajua kuna kitu umekipokea kanisani, tena ulikipokea kwa furaha, ulipokea kwa amani, uliinuka juu ukanyosha mkono ukasema yes. Ulisimama katikati ya watu ukanyosha mikono ukasema Yesu ameniona. Shetani naye amekuona, na shetani pia amekuona. Anapeleka mudi nyumbani, aone kama ukifika nyumbani pia utasema Nani anaelewa anachokisema? Ndivyo ilivyo. Unakutana na kitu cha tofauti kwenye biashara yako na kwenye kazi yako. Anachokutafutia shetani sio wewe, anatafuta imani yako katika Kristo Yesu. Tuangalie mstari mwingine. Ayubu sura ya 2 mstari wa 9. Ayubu sura ya 2 mstari wa 9. Ayubu sura ya 2 mstari wa 9. Ndipo mkewe akamwambia, je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako? Mkufuru Mungu ukafe. Umkufuru Mungu ukafe. Anachokitaka adui ndani ya hiyo changamoto ni imani yako. Angalia, mkufuru Mungu ukafe. Unajua kwa nini huyu mwanamke alisema haya maneno? Ni kwa sababu Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani yake. Kwa hiyo namna pekee ya kufa ni kufanyaje? Poteza imani yake. Kwa sababu mwenye haki wangu ataishi kwa imani yake. Mmewasikia Wakristo tena mmejaa hapa, mko wa kutosha. Nimeomba sana, nimefunga sana. Haya, angalia, mwenye haki wangu ataishi kwa imani yake. Kwa hiyo imani ikiondolewa, umekufa. Mko hapa, wao mnafanya majadiliano yenu kule nyumbani, wakati mimi nikiwa sipo. Mnaongeaga kule na mume wako na mume wako, kwanza tumeomba sana na huyu Mungu kwa nini waga ajibu? Hivyo ni visentensi vya kukufuru hata kama vina urasmi. Niangalie mimi msomo.
Kuna mazungumzo wako mnayafanya mkiwa ninyi. Kama kuomba sangejibu. Ukiwa tumeomba mara ngapi? Tumefunga mara ngapi? Mpaka tunakonda. Yes, una tofauti na mke wa Ayubu. Yes, au umekaa mwenyewe, yamkini uongei, lakini umekaa mwenyewe. Nimeomba siku. Nyie watu wa Mungu, mngejua sisi hapa tumepitia michakato gani mpaka kuwa hivi leo. Kuna wakati ukinitazama hapo utasema ya kwamba kumtumikia Mungu ni jambo rahisi kuliko yote. Wow, kumbe kuna wakati nakumbuka tulikuwa tunafanya maombi na familia yangu saa 6 mpaka saa 8 usiku, tunaomba kwa ajili ya ibada, tunaombea tulioshuhudia. Saa 11 tumeamka kamili, tunaomba kwa ajili ya kanisa. Jumapili ya kwanza baada ya kutambulisha huo mfumo wa maombi ya usiku kwa ajili ya ibada ya Jumapili, ndo kwanza kesho yake Jumapili watu wakapungua sana. Wiki ijayo tukaendelea na hayo maombi, naomba usiku, tunaomba alfajiri, wanapungua tu. Wiki ya tatu wanapungua tu. Wiki ya nne wanapungua. Leo kuna siku wanaongezeka, kuna siku wanapungua. Hey. Ukianza yale maneno, nimeomba, nimeamka, nimekesha, nimefunga, mbona sioni matokeo? Lazima ujitofautishe kati yako na Mungu. Ukifanya hivyo utakuwa Mkristo wa maana sana. Lazima ujitofautishe kati yako na Mungu. Wewe sio Mungu, wewe ni mtoto wa Mungu. Kwa hiyo ile tu kwamba mtoto anataka aende chuo kikuu na wakati ana miaka 5, hatumpeleki kwa sababu ametaka kwenda chuo kikuu. Baba anajua kuna darasa la 6, la 7, anafaulu, anaenda form 1, form 2, anaenda form 5, form 6, ndio baadaye anaenda chuo kikuu. Baba anajua. Kwa hiyo kuna wakati kwenye maisha una push, ha? Unataka urushwe kutoka darasa la 4 kuelekea chuo kikuu ghafla. Maanake kuna watu ambao Mungu akiwaangalia ndani yako haujakuwa vya kutosha kustahimili unachokitaka kwa sasa. Kwa hiyo Mungu kama baba yako anakuona na anakujua na anataka kuchukua kwenye mchakato mpaka unapofikia kwenye ukamilifu wa kile ambacho ulikuwa unamtaka Mungu akifanye. Very important. Tunakuta maneno sasa, kuomba nimeomba, kuhudhuria ibada nimehudhuria ibada, mbona sioni, mbona sioni, mbona hafanyi kwangu? Kama yupo kweli, kama anafanyia wengine, mbona sioni kwangu? Afanye nimjue sasa. Sasa Mungu amefuzu, hayo waga yamsumbui. Utarukaruka juu, utarukaruka juu, utashuka chini, utabaki naye tu. Atakwambia uondoke hapo mpaka nikuweke sawa. Ukianza kuona mtu anasema tumeomba sana, ujue ana matatizo mpaka hapo. Nimehudhuria ibada sana, mbona mimi Mungu anifanyii? Sisi ni watoto wa Mungu. Mimi hapa ni mtumishi wa Mungu. Majira ya maisha yako anayo Mungu baba yako. Wewe ni mtoto wa Mungu, unaishi kwenye majira ya kimungu. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo viko kwake, ni majira ya kwake. Biblia inasema katika kila jambo kuna kusudi lake na kuna majira yake chini ya mbingu. Mungu hafanyi vitu kwa sababu mtu ana shauku ya kufanyiwa. Anafanya vitu kwa sababu viko ndani ya majira ya Mungu kumfanyia yule mtu. Mungu hafanyi vitu kwa bahati mbaya. Ndio maana anaucheki moyo wako kila siku kuona kama umefiti kwenye majira mapya. Anaweza kupeleka ukayavuruga majira ukarudi tena nyuma. Unamwona huyu mama sasa alikuwa ni mke wa Ayubu, walikuwa wanaishi maisha yao vizuri, lakini hapa anamsisitiza mume wake, anamwambia kufuru ufe, sio kuteseka kwa level hii. Watu wa Mungu nisikizeni vizuri. Kuna watu wameteseka kwenye haya maisha, na kuna watu pia waliwahi kulipa gharama fulani ngumu ambazo ukielezewa wewe unaweza kujicheki ukajiangalia ukajua kwamba wewe uliokoka au bado unafanya majaribio ya kuokoka. Kwa mfano, kuna mama mmoja ambaye nilisikiliza story yake, nilisoma kitabu mwaka 2012 nikiwa chuo cha Dar es Salaam DIT. Nilipata kitabu fulani kwa masuala ya imani. Mtumishi wa Mungu mmoja kutoka Kenya aliandika kile kitabu. Akawa anaandika kitabu kwa habari ya mama mmoja. Nilisoma mwenyewe, mimi sikusimuliwa, mimi nilisoma.
Na hiyo story nafikiri katika watu wa kwanza kuisema ni mimi. Watu wameongea mara nyingi sana, lakini mimi nilisoma straight, ila watu wengi wamesimuliwa. Yule mama alisikia neno la fundisho ibadani Jumapili, mchungaji akawa anahubiri, anasema yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupe kule, na asione shaka moyoni mwake, naamini ya kwamba yale ambayo amesema amekwisha kutukia yatakuwa ya kwake. Hey! Yule mama amekaa ibada, anasema what? Kwenye Biblia kuna mstari kama huu kwamba ukiwaambia mlima ng'oka ukatupe kule unatoka. Unajua akili ya yule mama, amekaa ibadani anawaza hivi, alipewa urithi wa maeneo yenye mabonde na milima. Sasa hayana faida, huwezi kulima, huwezi kujenga, huwezi kufanya chochote mle. Kwa yupo anayaangaliaga tu. Maaminiko makubwa ndo maeneo yake aliyopewa urithi na baba zake. Kwa hiyo alivyosikia kuna mstari wa kuhamisha milima na aliambiwa Biblia ni neno la Mungu. Akasema kumbe naweza kuambia mlima ng'oka ukatupe kule, ukaenda baharini. Akatoka baada ya ibada akamfuata mchungaji kwa furaha nyingi, akaambia, baba ubarikiwe mno, nilikuwa nahangaika namna ya kufanya juu ya maeneo haya yasiyonifaidishia chochote. Haya maeneo hayanifaidishi wala hayana faida kwangu, lakini ubarikiwe baba, sikujua kama kuna mstari kama huo kwa Biblia, kumbe milima inaweza kung'oka. Mungu akubariki baba. Mchungaji akamwambia, kaa kidogo mama, kaa kidogo. Hiyo inaitwa over expectation. Nataka nikusaidie juu ya over expectation, matarajio yaliyopitiliza. Akaambia kaa hapa, akakaa, anafikiri anataka kuongezea ufunuo zaidi ya huo. Kumbe mchungaji akaona nimemchanganya mshirika wangu. Akaambia, milima hiyo mama fulani haina maana kwamba hii milima hii inamaanisha ni changamoto, majaribu, vitu kama hivyo, ndicho nachokimaanisha. Mama akaambia, baba, pale hapajaandikwa changamoto. Mungu anajua, ingekuwa changamoto angeandika kwenye bracket. Baba, imeandikwa tu milima, haijaandikwa changamoto na majaribu. Ingelikuwa ni changamoto angeweka bracket, Mungu hajaweka hilo. Kwa hiyo kuna mlima tu baba. Mbia mama, nisikize, mimi ndo mchungaji wako. Hapana baba, mimi nafikiri Biblia ndo imesema milima. Kwani tena uniharibie mambo, mimi nishakamata vizuri. Haya, wakaachana katika namna ya kutokuelewana. Akaona kama mchungaji ameniwekea kitu nataka kukiondoa mwenyewe. Katoka zake nyumbani, kaenda. Nataka niwafundishe somo hapo kwa habari ya kitu cha imani. Akaenda kaiongelesha hiyo milima, kwa jina la Yesu ng'oka uende baharini. Anaiona inamwangalia tu. Akaendelea na maisha. Kesho asubuhi akamka, akaiambia tena milima, ng'oka uende kule, kwa sababu imeandikwa nikikwambia utang'oka, ng'oka. Haikung'oka, inamwangalia tu. Wiki ikaisha, milima inamwangalia tu, anaiambia kile na anaomba, Baba asante, umesema nitakapoambia mlima ng'oke, nimeiambia leo, nimeiambia jana ing'oke, na umesema itang'oka, sina shaka. Ehe, wiki ikaisha, wiki ya pili, mwezi ukaisha. Nataka nionyeshe kitu kwa habari ya imani. Mwezi ukaisha, mwezi wa pili ukaisha, milima inamwangalia, mwaka ukaisha. Kuna kitu kwa habari ya yule mama, unaambua aliomba miaka 5 bila kuacha. Kuna kitu kwa habari ya yule mama, kwa habari ya imani. Nataka nionyeshe wakata tamaa mapema. Siki kuomba siku hizi moto naona umeondoka. Hata neno nikilishika na nachoka mwenyewe. Ibada, yani ninaona mzigo tu. Kwa hiyo nimeamka asubuhi nikapiga mswaki, nikaanza kunywa chai, nikalala. Tuongee kidogo na ndugu. Miaka 5 kila asubuhi anaiambia milima inamwangalia tu, haitoki. Mwaka wa kwanza yule mama hajaacha. Na afahamu ndugu zangu, unaweza kuomba tu wiki moja ukasahau ulichokuwa unakiomba Januari. Tayari umeshasahau siku hizi. Ilikuwa unamwombea mume wako, nilimwombeaga tu Januari pale kwenye maombi ya mfungo. Haya, ameenda sasa mwaka wa pili anamwambia mlima. Mwaka wa pili kila siku. Nataka nionyeshe jinsi ambavyo watu ni vichaa kwenye maandiko. Watu ni hatari mno.
Mwaka wa tatu mama hajasahau yuko na milima. Mwaka wa nne mama hajasahau yuko na milima. Nasoma kile kitabu kilibadilisha maisha yangu ya imani, kile kitabu mimi. Mwaka wa tano mama anaomba kwa ajili kinyume na ile milima ing'oke itoke. Mwaka wa tano wakaja watu kutoka serikalini. Oh, my good God. Wakamwambia, samani mama, wewe ndio mmiliki wa haya maeneo? Ndio. Sisi kitaalamu tumeona kuna mawe, kuna kama sample ya moram fulani za kutengenezea barabara, nyumba yako ndani kwenye milima. Kwa hiyo tunataka tuanze kuichimba na kuiondoa, kuchukua vile vilivyoko ndani ya ile milima. Kwa hiyo kama utojali, tufunge mkataba, tununue ile eneo hapa. No, sio tununue ile eneo, tufunge mkataba, tuchimbe kote, tupasawazisha, alafu tutaacha. Tukichukua mali zote, tutapacha pakiwa pamekaa level. Hiyo ni miaka 5. Mama akasema nilichokuwa nakitaka si ndio hiki. Akaweka signature. Alipoweka signature wakamwambia tunakulipa. Wakamlipa mamilioni ya fedha. Walivyomlipa mamilioni ya fedha, vitu viwili vimetokea kwa mara moja. Amwendeaye Mungu lazima aamini ya kwamba yupo na wapa thawabu amwendeao. Moja, milima imeong'oka kama alivyosema kwa miaka 5. Mbili, amepokea mamilioni ya fedha kama thawabu ya kung'ang'ana na Mungu bila kumwachia. Sema amen kwa jasiri. Hiyo ni thawabu ya watu wa namna hiyo, kama thawabu ya kumwendea Mungu miaka 5 bila kuacha. Wewe tukwambia ongea hata kwa habari ya changamoto fulani. Siku moja nimeongea sijasikia. Naongea ongea tu maneno, bora utumie akili zako za kimwili. Ukaacha miaka 5 mlima ukang'oka na promotion akapata. Hey, na mimi hapa kipengele kitamu zaidi hapo. Alipopata yale mamilioni ya fedha, njoo hapo. Hapo mke wako. Okay. Arabakusa andila kusabat. Haya. Alipopata yale mamilioni ya fedha, kuna kitu kikatokea. Akachukua zile fedha kwa uaminifu. Yule mama alikuwa ni mwaminifu. Akaenda kwa mchungaji. Akamwambia, baba, nimeleta fungu la 10. Mama ni mjane, hana watoto wakubwa, maisha yanamsumbua. Akamwekea ni fungu la 10. Umesemaje? Hii ni zaka. Milioni 1, 2, 3. Hey. Akamwambia, samahani mama, umetoa wapi hizi hela? Siku hizi umekuwa Freemason eh? Kwa sababu hizi hela umezitolea wapi? Umezitolea wapi hizi hela mama? Wewe ni mjane, umetolea wapi hizi hela? Akamwambia, baba, unakumbuka miaka 5 iliyopita? Sema kwa sauti, miaka 5 iliyopita. Unakumbuka miaka 5 iliyopita kuna siku nilikwambia kwamba ulinibariki. Sikujua kama kwa Biblia kuna milima. Nimeiambia miaka 5, baba, milima inakuja kung'olewa kama nilivyoiambia. Mchungaji ndo akaelewa somo alilofundisha miaka 5 iliyopita sasa. Wakasambaza milima, akapata eneo lake la tambarare na mamilioni ya fedha akayapata. Sema amen bila kushangaa. Yes. Sasa njoo kwetu sasa. Unaona sasa, anakuambia kwamba siku ule mwezi tu wa kwanza umesema hujaona imeng'oka. Angekuja shetani angekwambiaje? Wewe si baba mchungaji alikwambia sio milima ni changamoto. Wewe ulikuwa kierere. Jaribu kufikiri sauti ngapi zilikuwa zinakuja kwa yule mwanamke. Kama matukio ya kumkatisha tamaa zilikuwa ni nyingi sana. Jaribu kufikiria. Kila alikuwa kelele mwezi wa pili, au alichoniambia mchungaji ni sahihi. Alikaa kwenye kile kitu. Sasa tuje kwetu pia tuangalie, tunakataga tamaa mapema sana. Tunamachaga Mungu mapema mno. Tuna mioyo midogo sana. Tunakataga tamaa mapema sana. Ndoa imekusumbua kidogo tu unataka kuoa mke mwingine. Na kataka tamaa mapema sana. Yaani kitu kimetokea kidogo tu umeshatoka nje ya mstari. Anapokuja shetani kinyume na maisha yako, anatafuta nini? Imani. Jambo la pili la kujua. Jambo la pili la kujua. Je, tunashindana na nini? Je, tunashindana na nini? Tazungumzia kwa habari ya dhoruba za maisha. Je, tunashindana na nini? Kwa wale ambao wanakuja, nazungumzia namna ya kushughulika na dhoruba za maisha. Namna ya kushughulika na dhoruba za maisha. Je, tunashindana na nini? Je, na watu? Je, na vitu vinavyoonekana? Tunashindana na nini exactly? Kibiblia tunashindana na nini? Waefeso sura ya 6 mstari wa 12 inatupa clarity, inatupa picha ya wazi, inatuonyesha wazi ya kwamba tunashindana na kitu gani. Waefeso sura ya 6 mstari wa 12 inatuonyesha tunashindana na nini exactly. Kwa hiyo nyuma ya kila changamoto, hata kama ni changamoto ya ndoa, unapaswa kumjua adui yako halisi. Usipomjua adui yako halisi, umefeli tayari. Lazima umjue adui yako halisi. Usipomjua adui yako halisi, huwezi kushinda hiyo vita. Andika hiyo point. Usipomjua adui yako, huwezi kushinda hiyo vita. Kwa sababu anaweza kuja kwa picha ya changamoto ya ndoa, kwa picha ya changamoto ya uchumi, kwa picha ya changamoto ya afya. Usipotambua unashindana na nani au na nini, usipojua ni mwanzo wa kushindwa. Ila ukijua unashindana na nani na nini, pia ni mwanzo wa ushindi. Waefeso sura 6 mstari wa 12, Biblia inasema haya maneno: kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka. Moja, juu ya wakuu wa giza hili. Can you imagine? Ndio vitu ambavyo tunashindana navyo. Juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Can you imagine? Ndio kila siku tunashindana na matakataka. Kila siku tunashindana na hivi vitu. Wala hatushindani na shangazi yako. Ushindani hata na mtu yoyote, unajua. Hivi ni vitu tu vipo kwenye akili zetu, lakini mashindano yetu halisi yako humu ndani. Ujaona watu kwa sababu anapitia changamoto na mtu fulani, anatamani kusikia yule mtu ameanguka na bodaboda amevunjika miguu, angalau apate utoshelevu kwa nafsi yake. Anatamani kwa sababu ndani ya akili yake anawaza kwamba anashindana naye. Kuna mtu fulani anakusumbua sana kazini kwako, kwenye akili yako unatamani kitu kibaya kimtokee. Na Biblia ni ajabu sana, inasema kwamba unavyowaza jambo baya kwa habari ya mbaya wako, Mungu anakimbiaga kwenda kumuokoa huyo mbaya wako. Yaani unavyoanza tu kuwaza jambo kinyume na mbaya wako. Yaani kwa mfano kuna mtu ambaye anakupaka cha moto, waga mnagombana sana, au mke wako, kwa sababu mnagombana mno, unatamani afe, uoe mke mwingine. Kuna haya mawazo yanakujaga kwa watu, najua hiki kichomi hiki kikifa, kuna namna mimi nitaishi maisha huru. Ukisema, ukiwaza hivyo moyoni kwamba angekufa tu niwe huru, Mungu anaenda kumuokoa na akisha hafi. Haya ndio maandiko. Unavyowaza vibaya kinyume na mtu, Mungu anakimbiaga kwenda kumuokoa. Bora uwaze vizuri. Sasa kuna wakati kwenye maisha ni kama yule jirani anayekuangalia kwa jicho la kushoto, afu hili lingine amelikunja. Akili yako inakwambia ndio adui yako. Mama mkwe ambaye ndo shida kubwa ya ndoa, akili yako hiyo ndo adui yako. Aha. Lakini pia kuna mtu ambaye unamsuspect huyu ndo mchawi kwenye mtaa huu, huyu ndo mchawi. Akili yako unashindana na huyo. Wala hatushindani na watu sisi wenye miili hii. Kuna kitu tunashindana nacho nyuma ya watu wanaoonekana. Very important. Unajua, oh, nipate picha nzuri sana. Anamwambia pale shahidi yangu nani yule? Antipa. Shahidi yangu mwaminifu. Antipa alikuwa anasali kwenye kanisa ambalo kiti cha enzi cha shetani kinakaa pale. My good God. Imagine Antipa alikuwa anasali kwenye kanisa ambalo shetani ana kiti cha enzi. Imagine general ruler wa kanisa ni shetani. Ila alikuwa pale na walimchinja Antipa akafa. Lakini Mungu wakati Antipa anakufa wala hakuwa anashughulika na wale watu waliokuwa pale. Waliokuwa wanampinga Antipa, yamkini viongozi wa dini. Kuna kitu Mungu alikuwa anakiona, kuna kiti cha enzi cha shetani hapa, wala hata sio viongozi wa dini. Nilikuwa nasoma story fulani ya mtumishi wa Mungu, nisikize vizuri. Mtumishi wa Mungu Derek Prince, kuna kitabu chake anasema kuna wakati alienda mahali fulani hapa hapa, nafikiri Malawi, miaka ya nyuma sana alikuja Malawi. Alipokuja Malawi, anasema akiwa anahubiri Injili, mzee wa kanisa mmoja wa kanisa hilo akamfuata akamwambia, moyo wangu umeumia sana, nimebeba kitu cha miaka mingi mno, nimebeba kitu cha miaka mingi sana, hakuna mtu aliyewahi kunisaidia kutua hii kitu, kinanitesa mno.
Anasema miaka ya nyuma tulikuwa tunagombana na mwenzangu mzee wa kanisa. Tumegombana sana kwenye nafasi. Unajua nafasi ya kuwa mzee wa kanisa, kiongozi. Mimi nikafanya maamuzi ya kwenda kwa mganga wa kienyeji kwenda kumloga huyu aanze kuumwa, aanze kupata shida ili asiweze kukaa kwa hiyo nafasi. Anasema siku moja yule mganga akaniita, akaniambia ulisema ni nani huyu na huyu? Akasema, akaandika jina lake, alafu akamwambia, sio alimwambia choma hapa. Alipotaka kuchoma akamwona yule mwenzake. Alivyomwona yule mwenzake akamwambia hapana, sitaki kumuua. Akamwambia we haumuui, we choma, haumuui, we choma. Ah, sitaki kumuua, mimi nilikwambia umtese, we choma. Mwenzake akafa ghafla. Mwenzake akafa ghafla. Alivyokufa ghafla, yeye akarudi kazini. Anasema alivyorudi akuta mwenzake amekufa. Akaja kwa mganga akamwambia umemuua mwenzangu, nilikwambia umtese. Maanake alikuwa anampenda, ila tu uchu wa madaraka ulikuwa unamsumbua. Umemuua mwenzangu kwa nini? Akamwambia hivi, sisi hatufanyagi patapotea, si wakati tunamaliza. Ndo wakuu wa giza hao. Ndo waganga wa kienyeji ambao mnawafuataga, akikuita mama mdogo unamfuata. Wakuu wa giza. Akamua. Imagine unakaa na kile kitu moyoni mwako. Haya, tukiangalia tutafikiri ya kwamba adui mkubwa alikuwa ni huyu. No, kuna kitu devilish cha kishetani kilikuwa kinamuinspire huyu mzee wa kanisa, kwa sababu alikuwa hajakaa vizuri na Mungu. Kwenye maisha, jua adui yako ni nani. Adui yako ni shetani na mfumo wa giza aliouweka. Unavodili na watu, dili na shetani anayefanya kazi na watu. Unavodili na watu, dili na mfumo wa uovu unaofanya kazi na watu. Ukiweza kucontrol, wanakosa nguvu. Mjue adui yako. Mtu anashindanaga na mama zao mpaka leo. Ongea na zile roho spirits zile ambazo zina, kwa mfano hata kama ni kwenye familia, roho zozote ambazo zinafanya kazi kwenye familia hii ambazo hamtaki matokeo. Mimi waga naongea myself, I speak. Ninaongea kila wakati, ninaongeaga mimi jina Amasi nitalipa heshima. Kama mlimwangusha mmoja, mimi niko kutoa habari ya kwamba jina la Amasi talisimamisha, na itokee takataka yoyote itakayosimama kinyume na mimi. Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Karamanda gabara. Ya, ili jina litapewa heshima na huyu mtu unayemsikia shetani. Naongeaga hivyo. Kuna maroho kwenye familia, mnafikiri ni matukio yanayotokea tu. Ndoa zinavunjika, watu wanaugua magonjwa, mnafikiri ni matukio tu yanatokea. Lakini kuna maroho kwenye familia ambayo yako very aggressive. Hakuna roho mbaya. Mtu mmoja alisema, anaitwa Elibariki Zumbe, nilimsikia akasema hivi, akasema shetani mkubwa kuliko wote duniani ni roho za mizimu. Mimi sikuwa najua. Ndo akawa anatoa ushauri anasemaje, kama mchungaji huna madhabahu nzuri na Mungu, usihangaike na hivyo vitu. Fanya kazi ya kufundisha, kama ni mvivu kuomba, mvivu kufunga, una sehemu yako ya siri na Mungu nzuri, mjanja mjanja. Akasema natoa ushauri wa bure, acha hiyo kazi. Ila ukianza kushughulika na roho za familia ukiweza kushughulika nazo, zitakuachia washirika, zitawachia watu kwenye familia, zitaachia uchumi wa watu na watakuja kanisani. Usije ukaona hapa watu wanavyo. Kuna wakati nilikuwa namwambia mtu mmoja akaniambia, wewe, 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 wewe. Ambia wewe ni nani? Mimi ni bibi yako. Wewe mtoto, wewe, wewe mtoto. Hapa katikati nilimwombea mtu Mnyaturu mwenzangu. Hebu simama Rehema nikuone. Rehema yuko wapi? Nimwombea huyu ni Mnyaturu kabisa. Hasa nikashangaa pepo laongea Kinyaturu kwa mara ya kwanza toka nimezaliwa sijawahi kuombea mtu pepo likaongea Kinyaturu. Unajua nikasemaje? Nikasema rungwe murenda wo sofo. Wanyaturu mpo? Nimepatia eh? Manake kwa hiyo ndio mnafanyaga hivi eh? Rungwe ndo kuna lugha, kuna kineno kinakosekana hapo. Ondoye mpampwa. Yaani nitoe taratibu sasa. Hondio nkafea. Acha kunikemea. Yaani naongea Kinyaturu na mimi nikaanza kuongea nalo Kinyaturu.
Akaniambia rara wane. Manake baba yangu, nikamwambia nene rara wako. Sio baba, sio baba yako. Hizi roho za kifamilia zinapambana kwa level ya mwisho, kwa sababu ndoa zenu zimevunjika, za kaka zako zimevunjika. Nenda kaangalia uchumi wenu vizuri, fuata lineage vizuri. Ukitaka ujue kile ambacho nakisema ni sahihi, nenda kafuatilie vizuri nyumbani kwenu. Nenda angalia tu kwa makini, utagundua wa kwanza na struggle, wa pili na struggle, kama sio ndoa uchumi. Nenda kaangalia vizuri. Shetani mkubwa ni wa familia. Ndio maana mchungaji yote akiweza kupanda rohoni akayaweza haya matakataka, mji unamwachia watu. Ukiyashindwa tu haya kwa chini. Ndio maana kuna wengine unaweza kunipigia simu kaniambia kwamba sitaki hata kuongea na mchungaji. Mimi nikikupigia sihitaji story na wewe. Takwambia huyo yuko chini yangu. Naongea kama mwenye mamlaka ya mwisho juu yako. Unashangaa mtu akiwa nyumbani kwake, boom, pepo limelipuka. Wale watu sikiliza, waga nafanya hivi kumfuatilia na kumsaidia kwa sababu najua vita alionayo na uchanga wake hawezi kuistahimili. Wakati namwambia siku moja Joakim, nikutolee mfano. Uko huru kabisa. Uko sawa? Maana sasa ukiwa umekaa na mchungaji karibu hutaki shuhuda zako zionekane onekane. Huyu nilikuwa namwambia siku moja. Nikawa nafikiri kuna wakati nikawa nafikiri hayuko serious. Hii kijana hayuko serious huyu na wokovu wake. My good God, nilipokuja kugundua anachoshindana nacho, niligundua it's beyond seriousness. Vita kubwa alikuwa nayo, kwa nini auze Biblia? Ndugu zake wote wanauza pombe. Huyu alipoenda kwa msiba babu yake, babu yake alimwambia hivi kabla hajafa, alimwambia hivi, siku hizi umekuwa tapeli, umekuwa muhuni muhuni. Kwa nini babu unauza Biblia? Biblia unauzaga wahuni wahuni. Umewahi kwanza babu anakuambia kitu kama hicho? Anakuambia siku hizi umekuwa muhuni muhuni, mtapeli tapeli. Wenzako na biashara nzuri afu una biashara za kitapeli tapeli. Maana yake wenzake wanauza pombe, wanaendeleza uzao. Wanaabudu ile mizimu. Kwa almost wote wanafanya hiyo kitu. Almost wengi. Na familia kwa ujumla. Ila yeye ndo anauza Biblia. Kwa hiyo akawa anagombezwa vile. Kwa kuna wakati kwenye maisha ya watu unaweza kufikiri hawako serious. Unafuatilia ni kama wakati mwingine unaweza kutukana na mshirika. Na ukinitukana bado nakufuata kwa sababu najua kinachofight na wewe. Nisikizeni vizuri. Mimi waga sihangaiki na ninyi. Mimi nahangaikaga na kile kidude pale. Ukiweza kupanda rohoni vizuri na kuacha, maana umeshakaweza. Mimi mwana waga sihangaiki na ninyi unajua. Pia huyu bwana kwani hawezi kujisimamia? Kwani si yuko kanisani? Si anakuwa anafunga naye? Hayuko serious. No, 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 no. No, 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 no. Mimi si kwa hivyo. Kama umefuatilia vizuri, mimi ni mchungaji ambaye nitakufuatilia mpaka ile pepo nasema hivi, basi mwachieni. Mpeni, ndo mimi huyo. Mimi siwezi kumwacha mshirika wangu wewe. Siwezi. Alafu bora nikuache ukiwa mjuaji. Na kuacha nikiwa najua sasa pepo anakuchezea. Najua na vita nyuma yako, siwezi kunyamaza. Sasa hivi ndio vitu ambavyo vinapambana, ndoa yake itakaa vizuri. Ndio nawafundisha haupambani na vitu vya mwilini. Familia yetu yote hakuna ambaye anasali, yeye anajifanya kerere. Ndio unaona hivyo vitu, anajifanya kerere kwenda kanisani. Ndio hapo unataka kuanza kupanda juu kiuchumi. Wale wachekagi, nani ametoka? Nani? Ndio yule pale. Unashangaa ghafla vitu vinaanza kutokea. Hatushindani na vinavyoonekana kwa macho. Kuna vitu nyuma ukivimaliza basi uko sawa. Kuna binti mmoja huyo Neema Elia, kabla hajaja kwangu kuniona kuokoka, anasema usiku amelala, akachukuliwa akapelekwa katikati ya pori, akafanyishwa kikao. Nisikizeni vizuri, niwaambie vitu ambavyo vinawatesa watu. Akakaa, palikuwa na kikao maalum. Kwenye kile kikao wakaeta karatasi ina maandishi, alafu wao wakasign. Imagine rohoni kuna mambo kama hayo. Katikati ya pori wao wakasign, wakampa kalamu, wakamzungushia karatasi, wakamwambia sign na wewe.
Hivi unawaza rohoni alikuwa na sign nini? Mimi ndo najiulizaga maswali mpaka leo. Alikuwa na sign nini? Katikati ya pori kuna mikataba inafungwa. Alikuwa na sign nini? Kale kabinti baada ya kujua ndo kakakimbia kutoka Shinyanga. Alikuwa kanajiuliza kaje? Kakakimbia kuja kuniona chap. Anasema aka fight now. Hakusign. Kesho yake alipolala tena wakaja kufunga mkataba. Sign. Sign hapa, sign hapa. Hapo ndo amefaulu kwenda chuo kikuu. Wanataka afanye mkataba. Jiulize maswali, ni kitu gani hiko? Nyie waga mnawaza kwamba ni nani tu, ni ndoto tu, ni changamoto tu. Niwaambie kitu, 90% ya changamoto zenu nyinyi mlioko mahali hapa zote ni familia, zote zinatoka kwenye madhabahu za kifamilia. 90% ndio zinawala watu. Niambie tu, hata ule serious, hata shida ya ndoa zinatokea pale. Na nisiposimama mimi na wewe nikakuacha tu jisimamie mwenyewe, naweza kupoteza jumla. Watu wamekuwa vichaa kwa kuchokoza vile vitu. Nimeona wachungaji wanaenda anamwombea mtu, akimwekea tu mkono, yani mapepo akalipuka, anakuwa kichaa. Kuna mmoja amempiga simu juzi, mtu alikuwa ni mzima kabisa, alikuwa gana shida, alikuwa ameokoka. Walipoanza kuombea vitu fulani, wakaanza kukemea, nyie mlichukua nyota yake, wakagusa mahali kwingine kabisa. Baada ya kumwombea akawa kichaa, mpaka sasa hivi tunavyoongea ni kichaa. Ila alikuwa mzima. Maana yake nini unajua? Wamechokoza, wameshindwa kumaliza. Nikaa naambia yule mtu kama ni kichaa hapo alikuwa mzima, pepo hajatoka. Msafirishe mlete. Hajatoka, wapo bado. Nyie mnashangaa vitu ambavyo mnasemaje? Tuone kama atabeba mtoto. Tuone kama atafika hapo anakotaka kufika. Tuone kama. Weka mkono wako juu. Kama umebeba jina la familia yenu, hilo jina litamwakilisha Yesu kwenye nchi hii, na hilo jina litakuwa juu kwa sababu yako. Nasema litakuwa juu kwa sababu yako. Hebu weka mikono yako miwili juu. Sema mfumo wote wa uovu unaokataa niende juu, unaokataa nifanikiwe, unaokataa niwe na amani kwenye ndoa yangu, unaokataa nisome, kwa jina la Yesu, jina hili nilionalo litaenda juu, litaenda juu, litakuwa na utukufu kwa jina la Yesu. Unapaswa kuwa kichaa, unapaswa kuwa mtata, unapaswa kuwa katapila. Sikiliza, hey, unapaswa kuwa katapila kwenye familia. Na hapa ushuhuda wangu, mimi nilivyowachukua wadogo zangu wote nikawaleta Kahama. Introduction ilikuwa ni hii hapa. Nilivyowachukua tu kuja Kahama, ni kama nimelala lakini niko macho. Nikaona nyoka wawili wakubwa sana, ni hiyo maroho ya mizimu, wanamwelekea mama hivi, afu mama amekaa katikati. Nilipofika pale nikawafanyia hata rohoni. Wale nyoka wote wakaniangalia, kuna salamu ya namna gani? Waliponiangalia nikamwambia mama, kimbia. Mambo ya rohoni bwana, ni kama utani yani. Nikamwambia mama kimbia, yani mama ondoka, hawa niachie mimi. Mama alivyokimbia, akanifuata kwa mara moja, pupu, nikaamka. Nikajua kuna kitu kimekuja kunitembelea. Nilivyoamka tu usingizini, pop, nikajua kuna wageni wamekuja, napaswa kuongea nao. Hapo ukiona ndotoni hao nyoka wamekuja wamekusalimia, amka ndotoni, anza kuwaongelesha, yani mkae muongee vizuri sasa, si ndio wamekuja kutembelea. Nikaambia ninyi mliochezea familia yangu, ninyi, niko hapa, aliyeko ndani yangu ni mkuu sana. Nimeketi juu mahali alipo Kristo. Aha. Imeandikwa. Aha. Utakanyaga nyoka, utakanyaga joka, utamkanyaga simba, utakanyaga mwana simba. Imeandikwa, nimekupa amri na mamlaka juu ya okay. No, sio hiyo. Anasema utakanyaga nyoka na nge na kila nguvu ya yule mwovu, na hakuna kitakuzuru. Na wakanyaga na wasaga na waharibu kwa jina la Yesu. Nikaanza kuongea maneno, nikalala. Sema hii ni salamu ya kwanza. Kama unataka taarifa zaidi njooni. Sasa wewe ukiota hivi, jamani wale nyoka.
Tokea wapi eti? Unawabeba mnakuja nao mpaka kanisani. Mchungaji, nyoka si walikuja usiku mchungaji? Niliota nataka kunimeza. Angalau mshirika wa ABC uwe basi na kile kibox cha first aid, uwe basi na kibox cha huduma ya kwanza, usikiache. Ukiota hivi unaambia nakusaga, hey, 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 nakusaga. Angalau first aid bana. Kama hujasaga vizuri njoo kwangu tunamaliza huo mchezo. Angalau huduma ya kwanza uwe nayo. Sio unakaa nyumbani unajilalisha tu, bora niangalie movie, naona wokovu umenishinda. Basi uwe na huduma ya kwanza. Mlio watu waokoke nyumbani kwetu, sio mimi. Mnasikia tunaongea maneno, sio mimi, sio mimi wa kuzuiliwa, sio mimi wa kurudi nyuma. Kama mliwazuia wengine, si, sema sio mimi. Sio mimi. Mlikata uchumi wa watu wengine, lakini huyu amekuja kuleta habari mpya. Ni mizuri kama nini miguu yao apeleka habari njema. Sema sio mimi. Sio mimi. Wengine tukionaga hivyo vitu tumerahisishiwa kazi. Tumerahisishiwa kazi. Siku moja, yani hivi tunataka nionyeshe, nikaona picha nge anamkimbiza mama yangu mzazi. Tando. Mama yuko peke yake kule, sisi tuko wote huko. Kwa kuna vitu najua anavipitia. Sasa Mungu anaangalia. Akiona haviko kwenye level yake vinatunywa kwangu. Nge anamkimbiza mama. Na mimi huyo, wewe unakamata mama wewe. Akanigonga mimi. Ta! Moto wa tandu nilionea kwenye ndoto. Nataka nionyeshe kwamba life is very spiritual. Maisha ni around somebody. Moto wa tandu nilionea kwenye vidole vyangu vya upande wa kushoto. Moto. Yaani moto wake sio moto wa kunguru wa kawaida huu wa kupikia, wala sio umeme. Kuna kitu cha tofauti kwa yule nge. Nikaona mpaka kimeingia hapo. Alafu ule usiku wakati na nikakaa tu kwenye nikakaa kitandani, nikaona mkono wangu exactly una physical reaction. Nikasema na ishara hizi tafutana nao waaminifu. Kwa jina langu watatoa pepo. Alafu watasema kwa lugha mpya. Alafu hata kama wakila wavyokufisha vitadhuru. Watashika nyoka. Kabala. Nikasema nimekushika kwa jina la Yesu. Umekufa wewe rohoni, ila mkono wangu uko sawa. Nikaona hiyo hali ipo kwenye mkono, iko kwenye mkono, iliondokaje sijui. We komando rohoni. Bwana usianze kuwaza au ndo nitaparalyze. Mimi ni paralyze kwa sababu ya nge. Na maandiko yameenda wapi? Maandiko yametanguka. Mama yuko salama, nge nimemaliza. Na mkono wangu uko salama. Mimi nitembee mkono ufanye kazi kisa nge alingata rohoni. Weka mkono wako mmoja juu. Naona mtu mmoja Yesu anakupandisha juu. Anakupandisha kinyume na kila roho. Anakupandisha kinyume na kila nguvu. Anakupandisha kinyume na kila mamlaka. Anakufanya sauti yako izimishe kila aina ya sauti. Anafanya maadui zako wakimbie mbele yako. Kwa jina la Yesu Kristo. Nashindana na nini? Hivyo ndio yote nashindana navyo rafiki zangu. Kuna wakati mwingine usio kafikiri ya kwamba hata kusinzia kanisani ni jambo la kimwili. Kanisani usifikiri wanaweza kuacha uje kanisani, lakini ukija kanisani usielewe kinachoendelea. Sema nimechoka tu. Wanakufanya ucheze na mtoto usisikie neno. Cheka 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 cheka, ukimaliza kucheka cheka wanarudi na wewe. Kwenye haya maisha Bwana, ukijua unashindana na vitu gani, utakuwa mtata kwa namna fulani. Kwa hiyo tunashindana na nini? Tunashindana na vitu visivyoonekana vyenye matokeo ya wazi wazi ya nje. Sasa ndugu zangu, ukiwa mstaarabu, binti mrembo na maisha yenyewe ya Kiafrika haya, ukabaki na wigi. Nyie akina mama, sijasema wigi kwa sababu na mke wangu ana wigi, msije mkasema nimewasema. Ukabaki na hereni nzuri, ukabaki na angel face. Nimepatia?
Nje fence. Ndio maana kuna wakati ukienda kuomba, chukua wigi, kofia, weka mezani, chukua hereni, weka mezani, kwa sababu hapa namtafuta Bwana. Nenda bafuni, futa lipstiki, Alafu njoo ambia Yesu, niko hapa tayari kwa ajili yako. Kila kitu kizito nakiweka chini pembeni. Hapo kuna jambo la kufanya. Nainua kitu ndani yako kwa jina la Yesu. Yesu anakaa na kusema aliyeko ndani yangu ni mkuu sana. Sema aliyeko ndani yangu ni mkuu sana. Kuna magonjwa kwenye familia ambayo yanajilazimisha, yanapambana, yanakimbia, yanahakikisha angalau yamepata mtu kwenye kizazi kinachofuata. Hayatakufuata wewe. Sema sio kwangu. Sema sio mimi. Kwa jina la Yesu nitaishi kwa ukamilifu wa miaka yangu. Sitaishia njiani. Kwa jina la Yesu. Kama kuna watu waliishia njiani ni wao. Wewe tena. Mnakumbuka ushuhuda wa huyu? Msimama. Makanisa zaidi ya mangapi? Mawili. Anafukuzwa na wachungaji kwa sababu baba yake alimwambia hivi, kwa sababu umekataa madhabahu ya kiganga ya kwetu, umekataa kuwa mganga anayefuata. Kila kanisa utakaloenda watakufukuza. Kanisa la kwanza amepeleka washirika 6 kwa kuwashuhudia ndani ya miezi 3. Alafu from nowhere akapeleka mwanamke, amemwombea, alikuwa amepoza, akapona. Mizimu haifuatiliagi watu ovyo ovyo, wana vitu ndani yao. Amepona. Alipoenda kanisani, mchungaji akamwangalia, unaombeaje mtu aliyepoza akapona wewe? Wewe unatumia madawa ya kiganga, toka kanisani kwangu. Unajua nini? Neno la baba limekuwa kubwa kuliko mchungaji. Na mchungaji amemkataa kwa neno la baba mganga. Msilete mchezo. Msilete mchezo. Mchungaji amemkataa kwa neno la mganga wa kienyeji. Akaenda kanisa la pili akafanya majaribio. Alipoenda pale pia akaendelea kushuhudia watu. Baada ya hapo, from nowhere, jopo likaja. Asa ukakae, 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 nenda ukakae. Jopo likaja, likakaa pale, wazee wa kanisa wakakaa pale. Wakaanza, mzee wa kanisa wa kwanza akasema, huyu mfukuzeni huyu, huyu mfukuzeni, wa pili fukuza. Akafukuzwa. Shida sio wachungaji. Neno la baba la kinabii liko juu ya mchungaji. Kwa alitaka mtu ambaye anaweza kufanya stop kwa neno la baba. Na alipokuja nikalipa stop. Mimi mganga nishinde, nafanyaje hapa mjini? Mganga wa kienyeji anishinde mimi. Yaani mganga aongee na mimi niathiriwe na maneno yake. Tamuua. Tamaliza kama atataka kuokoka na kutubu. Nyosha mikono yako juu. Sema sitazuiliwa. Sema tena kwa ujasiri. Kwa jina la Yesu. Sema amen kwa ujasiri. Haya. Jambo la kujua la tatu. Bana, mambo ya kujua yamekuwa mengi. Yamekuwa na vitu vingi. Jambo la tatu la kujua. Je, hiyo changamoto itadumu hata lini? Hiyo ndio waga mnauliza haya maswali. Hiyo changamoto itadumu hata lini? Je, hiyo changamoto itadumu hata lini? Nina majibu yako marahisi sana. Hiyo changamoto itadumu hata lini? Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 18. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 18. Biblia inasema tusiviangalie vinavyoonekana bali visivyoonekana, kwa maana vinavyoonekana ni vya muda tu, visivyoonekana ni vya milele. Hiyo changamoto itadumu mpaka pale utaacha kuiona, kuiangalia, kuipa macho. Wonderful. Hiyo changamoto itadumu hadi pale utakapoacha kuipa macho. Kitu kinakuwa kikubwa kadri unavyozidi kukiangalia. Kitaondoka utakapokidharau. Ukianza kukaa hapo, kwa nini haya maumivu eti yametokea wapi? Kwanza yameanzaje? Mbona yakuwepo? Mbona kama yanakuwa yanashuka mpaka kiunoni? Mimi sielewi nini kinanitokea eh? Kadiri unaiangalia hiyo hali ndivyo inavyozidi kukua. Ukisema kwa jina la Yesu Kristo na kwa nguvu za Roho Mtakatifu, Hakuna uovu utakaofanyika kinyume na mwili wangu ukafanikiwa. Hakuna silaha itakayofanyika juu yangu ikafanikiwa. Ninaiondoa hiyo silaha, haiwezi kufanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Alafu acha kuiangalia, anza kuangalia vitu vingine. Angalia visivyoonekana. Tafuta neno la Mungu liweke kwenye akili yako. Acha kuangalia hiyo kitu, kitaondoka bila habari. Naomba nisikize vizuri. Ukitaka cha moto siondoke bila habari, bila hata kukuaga, usizipe macho, zidharau. Je, mchungaji, lazima tuangalie lazima tuangalie vizuri hatua kwa hatua. Ukiangalia hatua kwa hatua la kuwa. Tusiviangalie vinavyoonekana. Ukitaka kitu kiondoke kirahisi zaidi, acha kukipa macho. Fanya kama kukidharau. Kinaachia, kinaondoka. Alafu hiyo ndio principle ya maisha yetu. Yeah, yani sisi ambaye tunaongoza kwa masuala ya imani, hiyo ndio principle. Jambo likija unaliacha kuliangalia. Kwa sababu nikiliangalia linakuwa na litanipa attention. Kuna wakati mwanangu naweza akaja na hali fulani, naweka mkono kwa jina la Yesu Kristo, homa na kuamuru ondoka, joto rudi. Alafu baada hapo ndo linaongezeka. Unamwacha. Namwacha, nakomaa, nahangaika hapo, nahangaika mpaka jioni, yuko sawa. Biblia imesemaje? Utakusudia neno litathibitika kwako na mwanga utaziangazia njia zako. Mimi nimesema anayefanya ni Mungu. Kwa kuna wakati mwingine kwenye maisha ukianza kuangalia iko kitu, ukianza kuangalia kwa undani, kwa undani, kwa undani, kwa undani, kinakuwa. Unavodumukia kinakuwa, unavodumukia kinakuwa. Lakini ukiacha ukiangalia, ukaanza kuangalia kile ambacho Mungu anakisema, ndio mwanzo wa ushindi. Nani ameelewa ninachokisema? Very important. Nimewapa siri ya muhimu sana. Ukitaka kuwa imara katika imani, usipende concentrate na mambo ambayo shetani ameyafanya au shetani ana monitor. Usipende kuiangalia. Naomba nikufundishe sasa nini ufanye. Nini ufanye? Mungu aliwahi kumtoa Bwana Yesu mwana wake wa pekee, tena akamtoa afe. Biblia inasema kwamba Okay, ngoja tutasoma mstari hapo muda si mrefu. Hawezi kushindwa kutoa kwenye changamoto yeyote. Ishara ya kwanza ambayo itakuonyesha kwamba Mungu anaweza kutoa popote pale ulipo ni kwa sababu aliwahi kumtoa mwanae. Tena alimtoa kwa baya zaidi. Kama aliwahi kumtoa mwanae pekee akafa. Iko ndo kichocheo cha imani. Kama ni chakula, hiyo ndo chumvi ya imani yetu. Kama unakula chakula, wali bila chumvi hauendi, mboga bila chumvi haziendi. Kichocheo cha imani yetu ni hiki, ya kwamba kama Mungu alimtoa mwanae, aliupenda ulimwengu akamtoa mwanae wa pekee ili kila mwamini asipotee bali awe na uzima milele, atakosaje kututoa sisi kwenye mambo madogo madogo haya? Unapoingia kwenye changamoto, Mungu aangalie kwa changamoto yako. Mungu aga anaangalia alichokifanya wakati anamtoa Yesu. Afu akuwa unateseka, unawaza Kama ni afya, hivi kweli mimi nitapona kweli? Wameniambia na ugonjwa huu na huu. Kama ni uchumi, hapa natoka kweli? Hii fedha nitaipataje? Anakuuliza maswali. Kama niliweza kumtoa mwanangu Yesu Kristo kwa ajili yako wewe fulani, takosaje kutoa hapo? Iko na kichocheo cha imani yetu. Kama taisiri, nikwambie guarantee, kwa nini nitatoka kwenye kila jambo? Ni kwa sababu alimtoa Yesu. Ni kwa nini nitatoka kwenye kila changamoto? Nikiingia ninahesabu ni furaha. Nikiingia nahesabu ni furaha, kwa sababu kama alimtoa Yesu kwa ajili yako na akafa, akamwona mwanae msalabani ameaibika, akamwona mwanae msalabani anateseka, anakuambia hivi, nitakosaje kutoa wewe kwenye changamoto zako? Hakuna changamoto ambayo utaingia usitoki. Weka mkono wako juu, sema hakuna changamoto ambayo sitaishinda. Nitashinda kila changamoto. Sema hata nitashinda kila changamoto. Oh, hebu iwe sauti yako ushindi. Sema nitashinda kwenye kila changamoto. Sema tena nitashinda kwenye kila changamoto. Kama alimtoa mwanae, hawezi kushindwa kutoa wewe. Warumi sura ya 8 mstari wa 32. Kila mmoja afungue Biblia yake tusome kwa pamoja. Hiyo ni kichocheo cha imani yako kutokea hapa leo. Hiyo inaamsha kitu ndani yako mchana wa leo. Hiyo inaleta furaha mpya ndani ya moyo wako mchana wa leo. Hautakuwa mwenye huzuni, hautakuwa anayewaza sana, hautakuwa anayetafakari sana. Siri hapa nakupa mchana wa leo. Warumi sura ya 8 mstari wa 32. Fungua Biblia yako chap chap. Lerusa hapa te kontala rila. Warumi sura ya 8 mstari wa 32.
My good God, mtu mmoja ondoka na siri. Biblia inasema haya maneno, yeye asiyemwachilia mwana wake mwenyewe. Neno asiyemwachilia ni kwamba yeye ambaye hakumkumbatia, hakumspare, hakumtunza, alimtoa. Mungu hakuspare. Unajua ni maana ya kwamba he did not spare him. Ni kwa sababu gani? Bara angesema angetoa malaika ambakishe yeye. Angetoa wazee 24 ambakishe yeye. Angetoa wenye uhai wanne ambakishe yeye. Nisikilize mtu wa Mungu ambaye unakuwaga na huzuni. Nisikilize kidogo. Nisikilize, najua na namna zako nyingi za kuteseka. Ila kamata hii siri mchana wa leo. Kama hakumspare, alafu ni mwana wa pekee, hakuwa na wawili, hakuwa na watatu. Wazee 24 sio mwana. Wala sio watu, wameita wazee 24. Mwana ni mmoja. Angemtoa mzee mmoja, angetoa mwenye uhai mmoja. Kwa nini amtoe huyu ambaye ni mmoja? Mungu alichukua kimoja kilichobaki cha pekee, kilichobaki cha pekee akakitoa. Anakuuliza maswali marahisi. Je, ni jambo gani ambalo sitakutoa kwa hilo? Bali alimtoa kwa ajili yetu sisi sote, atakosaje? Sema kwa sauti, atakosaje kutukirimia mambo yote pamoja na Yesu? Atatukirimia kwa habari ya ndoa, atatukirimia kwa habari ya uchumi, atatukirimia kwa habari ya afya, atatukirimia kwa habari ya fedha. Sema amen kwa Yesu. Atakosaje kutukirimia yote? Sema mambo yote. Inasema atakosaje? Maana it's a must to him. Kila wakati akaangalia jinsi alivyomtoa mwanawe pekee, anasema lazima nikutoe hapo. Mungu akipiga jicho msalabani, lazima nikutoe hapo. Mungu akiangalia alichokifanya kuzimu ilimshikilia Yesu. Baba Joy, kuzimu ilimshikilia Yesu? Haikumshikilia, si alitoka? Mapepo ya kuzimu yote alimshikilia Yesu. Mnawaka alifufuka. Kwa hiyo kuzimu haikumshikilia. Unaamini nini? Kama kuzimu ilishindwa kumshikilia Yesu, hakuna changamoto ya kunishikilia mimi. Ninatoka tena mbio mbio. Kama kuzimu ilishindwa kumshika, sikiliza, sio jambo la ajabu sana. Ikamng'ang'ania siku ya kwanza, kangaika naye lisaa la kwanza hilo, inamkejeli, fanya kitu mwana wa Mungu, fanya kitu. Kuzimu. Na Yesu anaambia hivi, na wewe fanya kitu kwa sababu na siku hizi tatu. Kapambana mapepo yote ambaye sasa hivi anajipendekeza kwako. Pambana, vuta nikuvute, hautoki hapa. Yesu akasemaje? Sihangaiki na wewe, acha niwahubiria kina Ibrahim, kina Ezekiel. Yesu akaendelea na injili yake za kutoa wale roho ambao walikuwa kifungoni. Kawahubiria, ambia anakuja kuwatoa. Tunaondoka kwa mkae sawa sawa, eh? Ezekiel, nakumbuka ulikuwa unahubiri kwa habari yangu. Niko hapa. Isaya vipi? Hongera kwa kunishuhudia vizuri. Isaya sura 53. Nikuja kutoa hapo. Jeremia. Wow, hongera, wamekutupia sana kwa mkatale. Nimekuja kutoa Yeremia. Yuko na stories zingine Yesu kuzimu. Stories zingine kabisa. Ana mambo yake mwingine, ana kazi ya kufanya. Ila kuzimu naambia aje utoke hapa, atoki mtu. Kisha naambia aje kako na ile, kako na ile. We kako na ile, atoki mtu hapa. Wakoma, atoki mtu. Nataka nikuonyeshe kilichowahi kutokea kipindi cha nyuma miaka 2000 iliyopita. Atoki mtu. Ndio kama mizimu yenu sasa, atoki mtu hapa bila ugonjwa, atoki bila shida ya uchumi, atoki mtu. Hasa kuzimu ndio alikuwa anasema vile, shetani na timu yake yote, atoki mtu, atoki mtu. Ikafika siku ya tatu, siku ya kwanza ya juma, limebaki lisali moja sana. Yesu anambia shetani, halo, nimebakisha lisali moja humu, utoki. Bakia dakika 58. Biblia inasema kwamba alizivua enzi na mamlaka. Ilipofika muda sekunde, akazifanya kuwa mkogo, akazishangilia msalabani. Maana yake kuzimu nzima Yesu alitingisha, akatoka. Alipofufuka, ili ujue fujo za Bwana Yesu, alipofufuka makaburi watakatifu yote akafunguka.
Akawaambia tunaelekea kwenye mji mtakatifu Yerusalemu. Kuzimu ikashindwa kumshikilia Yesu. Na kama kuzimu haikumshikilia, ugonjwa utakushikilia, changamoto ya uchumi itakushikilia. Sema ninapita kwa jina la Yesu. Sema ninapita, napita, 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 napita. Sema napita, napita, napita. Sikiliza, nazungumzia kwa habari ya kuzimu. Sizungumzii kwa habari ya mizimu tu ya kina nani tu kule. Nazungumzia kuzimu nzima. Kama yeye alivyo mbinguni, ndivyo na sisi tulivyo wapi? Duniani. Hey, Biblia inasema ya kwamba Mungu alifungua uchungu wa mauti. Mungu alienda kumfufua akamwambia, mwanangu, umefanya kazi nzuri, nakuja sasa. Akaenda. Biblia inasema kwamba uchungu wa mauti ulimkumbatia Yesu kwa sababu ya dhambi. That's why nakushauri masomo haya hayatakufaa kama bado unacheza na dhambi, kwa sababu kila wakati umekaa na dhambi, uchungu wa mauti unakushika. Huwezi kuchomoka. Kama uko hapa, amen, afundisha hata kama uruke juu hivi, kama dhambi ipo huwezi kuchomoka pale, kwa sababu uchungu wa mauti ni sababu ya dhambi. Lakini Mungu alimfuata, alijua alikuwa hajui dhambi huyu. This is the innocent. Alikuwa hajui dhambi. Akaenda kufungua uchungu wa mauti, ukashindwa kumshikilia. Siku ya tatu ya juma, Mariamu ameenda kupaka mwili mafuta. Usinuke. Mariamu amejisahaulisha. Hawezi kuwemo. Haumo. Bora umeelewa mapema. Mariamu akafika pale, akawa anamtafuta. Akaja pale malaika akasema, mnamtafuta aliye hai katikati ya waliokufa. Mnamtafutaje? Eti mnamtafuta mtu mzima katikati ya wagonjwa. Sikiliza, ndio malaika wanaambia roho za mizimu, mnamtafuta aliye na uzima katikati ya wagonjwa wa kansa. Anambia mnamtafuta. Msema hayupo hapa. Msema simo. Msema kwanza simo. Hiyo mizimu ikija, kama ni ugonjwa wa kisukari sio takataka gani, alafu ikija pale malaika anakuwa nje hapo. Anasemaje, unamtafuta nani? Unamtafuta aliye na uzima wa Mungu katikati ya wagonjwa wa kansa. Toka lini? Simo. Simo. Mariamu alipofika pale akaambua, akaona kukuta nguo tu. Ashaondoka saa nyingi. Watakuta umeshaondoka hapo. Anasema watakuta umeshaondoka hapo. Waliwaza utaanguka na utawacha wokovu, watakuta umeondoka hapo. Waliwaza ya kwamba utakufa na huo ugonjwa, watakuta nguo tu. Waliwaza ya kwamba utakufa na hiyo pressure, watakuta nguo tu. Sema amen kwa ujasiri. Ashindwi mtu. Sema ashindwi mtu hapo. Sema hamna hamna. Ha? Kwa hiyo ikashindikana ashikwe na kuzimu. Kuzimu ikashindwa kumshikilia Yesu. Kama kuzimu ilishindwa kumshika mwana wa Mungu, wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Sema mimi ni mtoto wa Mungu, siwezi kushikiliwa na utasa na magonjwa na hasara. Sema haiwezekani vikanishika kwa jina la Yesu. Kama yeye alishinda, na mimi nashinda. Kama mimi nimeshinda, na ninyi mtashinda. Kama mimi niko hai, na ninyi mtakuwa hai. Kwa sababu Yesu yuko hai, na wewe utakuwa hai. Kwa sababu yuko hai, na wewe utakuwa hai. Hebu sema niko hai kwa jina la Yesu. Sema hakuna magonjwa, hakuna mauti, hakuna hasara. Sema niko hai. Biashara yangu iko hai, wanangu wako hai, uchumi wangu uko hai, fedha yangu iko hai, kwa jina la Yesu. Ndo habari yenyewe hiyo, ndo habari yenyewe hiyo. Ni nani atakayewashtaki wateule wa Mungu? Mungu ndiye mwenye kuhesabia haki. Umechelewa shetani. Nani atakayewahukumia adhabu? Alitoa mimba huyo.
Usijali. Yesu anasemaje? Alikuja kivulini akaombewa akaokoka. Kaya alitoa mimba, sioni hayo. Alifanya hivi, haoni hayo. Yesu alivyokusamea dhambi zako, aliruhusu baraka zije kwa maisha yako. Akusamee dhambi zako zote, akuponya magonjwa yako yote, aokoe uhai wako na kaburi, akuficha taji ya utukufu na rehema, au rejesha ujana wako kama tai, au shibisha mema uzee wako. Mimi naona Mungu anakushibisha mema, eh? Oh my good God. Hashindwi mtu. Sio mimi, sio mimi, sio mimi. Hii ni timu ya washindi. Mpira wetu tunajua kucontrol vizuri. Mabao kote ni lazima. Unajua ukiwa na namba, anayefunga ni Yesu na beki ni Yesu. Hapa katikati unachezaje? Unajua unakuwa kiungo mrahisi yani. Kwa sababu anayefunga mabao ni Yesu, alafu beki ni Yesu. Jaribu kwanza. Kwa kazi yako ni kumpa pasi. Subiri kidogo, subiri kidogo. Jaribu fikiria ndio mechi inachezwa, alafu kiungo wa kufunga ni nani? Alafu beki ni nani? Mama. Hapo nini kinatokea hapo? Katika mambo yote tunafanyaje? Tunashinda na zaidi ya kushinda. Ashindi mtu, naambia. Ndoa yako hautashindwa kamwe. Sema kamwe kamwe sitashindwa. Mimi sioni wagonjwa humu hata moja. Naona watu wenye afya imara. Naona watu ambao magonjwa yanawakimbia. Naona watu ambao umaskini unawakimbia. Naona watu ambao ombaomba inakimbia na kuondoka kwa maisha yenu. Thank you Lord. Thank you Jesus. Karamasote karos. Haya. Mbili. Kila changamoto na dhoruba. Kila changamoto na dhoruba iko kwa ajili ya utukufu wa mwamini. Kila changamoto na dhoruba iko kwa ajili ya utukufu wa mwamini. Kazi ya changamoto itakayokutokea au inayotokea sasa ni kuongezea utukufu. Mungu haongezi utukufu kama hakuna kitu kimefanyika. Changamoto hiyo inajileta kwako ili akuongezee level ya utukufu. Kwa hakuna haja ya kuogopa. Iko kwa ajili ya kuongeza utukufu wa maisha yako. Iko ili upande kiwango. Iko ili Mungu atukuzwe. Kwa hiyo shetani kosea mahesabu na kuleta changamoto kwangu. Ukileta tu imeenda level nyingine. Wakorintho wa pili sura 4 mstari wa 16 na 17. Wakorintho wa pili sura 4 mstari wa 16 na wa 17. Kwa hiyo hatulegei. Kwa hiyo hatulegei. Msema silegei. Yeah. Unajua kwa nini natumiaga hizi wakati mwingine kukiri? Kuna ibada natumia ukiri ni kwa sababu nakutengenezea lugha. Ukitoka hapo najiambia maneno. Ajali jambo gani la neno najiambia silegei. Mimi nasema ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku hadi siku. Najua kuna tafsiri inakuonyesha kwamba utu wa nje ni mwili, kwamba mwili labda unachakaa, lakini tafsiri nzuri ambayo niliona mahali inasema yamkini mazingira yanayotuzunguka yanaharibika siku hadi siku. Lakini utu wetu wa ndani unafanywa imara siku kwa siku. Maana mstari wa 17, dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda wa kitambo tu yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Yani manake changamoto ikija kwa maisha yako inakuja kufanya. Pastor, inakuja kufanya. Kumbe changamoto ni muumbaji pia. Inakuja kufanya. Changamoto na kazi ya kufanya. Hamjanielewa? Dhoruba inakuja kufanya. Kumbe dhoruba pia iko kazini. Yatufanyia utukufu wa milele. Inafanya. Kumbe Mungu anafanyaga na dhoruba zinafanya pia. Kwa hiyo imekuja changamoto, imekuja kufanya kitu kipya kwenye maisha yako. Kwa hiyo kuna haja ya kuogopa, eh? Imekuja kufanya, yatufanyia. Simeona hiyo point. Yatufanyia. Oh, kumbe utukufu wa milele uzidio kumi unaletwa na changamoto. Yatufanyia, iko busy kufanya. Sasa wengine tunasemaga njoo changamoto unifanyie kitu. IG. Bora nisimfanyie, bora niondoke. Ndio maana wengine hatupatoki na changamoto kwa sababu ikija naambiaje njoo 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 mpaka unaifukuza kabisa. Wewe njoo njoo njoo. Wewe changamoto ya ndoa. Njoo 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 njoo.
Inakimbia irudi. Unajua kwa nini inakimbia? Ina wivu. Nikienda tu jamaa naenda level nyingi. Kuna wenzenu tunatamani changamoto ije, yani nenda utukufu mwingine, ila ndo haiji kwa sababu inaona wivu. Hiyo version nimeipata leo mimi si. Mimi hata sijawahi kuwazaga hivi. Kwa wengine tunazifukuza kabisa. Njoo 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 njoo. Wewe njoo hapa. Sema CG. Nikupeleke level nyingine CG. Washangaa wengine hatupati na changamoto. Kwa sababu tunajua zinatufanyia. Weka mikono yako miwili juu. Zile changamoto ambazo hujazitafuta mwenyewe wala hujaandika maombi zije, imetokea tu, imekukuta, inakufanyia utukufu. Tena ni utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi. Kwa hiyo manake utatoka hapo ukiwa na utukufu uliozidi. Nataka uamini kwa moyo wako wote ili uishi maisha ambayo Mungu aliyakusudia. Hapo utatoka na utukufu mwingi na ushuhuda mwingi. Sikiza vizuri, unashusha mkono wako. Unajua mtu ambaye alidumbukia kwenye kisima kirefu au bwawa lenye kina kirefu, alipodumbukia pale akapambana, akaogelea mpaka akatoka, hata kama alikuwa hajui kuogelea. Siku nyingine ataogopa ya maji? Hawezi kuiogopa. Ulidumbukia kwenye kisima au kwenye bwawa lenye kina kirefu, ukapambana, ukaweka miguu juu huko, ukayapiga piga maji mpamba, mara ukatoka. Hivi ni ule swali moja. Ukitoka utaje kuogopa maji tena? Uiogopi. Kwa wakati mwingine Mungu anatupia kwenye mambo ili tukitoka tusiogope tena. Mmenielewa lakini? Nani amenielewa? Anataka tuingie kwenye mambo ili tukiingia tusiogope tena. Si tumeyaweza? Kuna mtu mmoja mahali hapo Mungu anampeleka pazuri. Tatu, hakikisha unawaza, unasema na unafanya kwa usahihi katikati ya dhoruba. Hakikisha unawaza, unasema na unafanya kwa usahihi katikati ya dhoruba. Hakikisha unawaza, unasema na unafanya kwa usahihi katikati ya dhoruba. Ayubu sura 19 mstari wa 25. Ayubu sura 19 mstari wa 25. Sema hakikisha unawaza, unasema na unafanya kwa usahihi katikati ya dhoruba. Ayubu sura ya 19 mstari wa 25 inasema maneno, lakini mimi najua ya kuwa mteteaji wangu yu hai. Huyu ndugu anasema kwa usahihi, anawaza kwa usahihi katikati ya dhoruba, na ya kuwa hatimaye atasimama juu ya nchi. Jifunze kuwaza kwa usahihi, usiwaze kama anayeshindwa. Waza haya sasa, waza haya, waza haya. Na kama kwa mtu anaweza kuwaza, awaze haya ambayo nimeyafundisha. Waza haya ambayo nimeyafundisha kwenye ibada ya leo. Katikati ya changamoto usiwaze vingine, waza haya. Waza kwa usahihi. Usianze kuwaza kama mtu aliyekufa. Usianze kuwaza kama mtu aliyeshindwa. Usiwaze hivyo, kwa sababu aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ukiwaza ndivyo utakavyokuwa na ndivyo unavyokuwa. Usiwaze vibaya. Ukiwaza vibaya ndio mwanzo wa kushindwa. Waza vizuri, waza haya. Kama Yesu alitolewa, Mungu akamtoa kwa ajili yangu, kwani asinitoe hapa? Ananitoa tena kwa utukufu mwingi. Waza kwa usahihi, sema kwa usahihi. Unaona, anasema mteteaji wangu yuko hai. Lakini pia Zaburi sura ya 118 mstari wa 6. Nitakuwa narukaruka baadhi ya mistari. Zaburi 118. Zaburi 118 mstari wa 6. Bwana yu upande wangu, sitaogopa. Mwanadamu atanitenda nini? Mstari wa 7, Bwana yu upande wangu, msaidizi wangu. Kwa hiyo nitawaona wanaonichukia wameshindwa. 13. Anaongea vizuri ndugu katika changamoto. Ulinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana akanisaidia. Mstari wa 17, Zaburi 118, sitakufa bali nitaishi, nitamsimulia matendo ya Bwana. Anasema kwa usahihi katikati ya changamoto. Waza, sema, nafanya kwa usahihi. Marko sura 4 mstari wa 39. Marko sura ya 4 mstari wa 39. Marko sura ya 4 mstari wa 39. Alafu Jumapili ijayo nitafundisha kwa habari ya silaha zote za Mungu. Niendeleze ile somo. Jumapili ijayo nitafundisha kwa habari ya silaha zote za Mungu. Nitafundisha Jumapili ijayo kama mwendelezo wa somo hili. Haya, Marko sura 4 mstari wa 39. Akaamka Akaukemea upepo, akaiambia bahari, nyamaza utulie. My good God, upepo kakoma, kukawa shwari kuu. Sometimes amka hapo usingizini, amka hapo ulipo, kemea upepo, uamuru upepo utulie, iamuru dhoruba. Kwa hiyo kuna wakati wa kuisemesha dhoruba, iamuru kwa jina la Yesu, dhoruba kwenye ndoa, dhoruba kwenye uchumi, tulia, nyamaza kwa jina la Yesu. Fanya kwa usahihi katikati ya dhoruba. Usianze na kwanza utafuta watu. Jamani, mnanishaurije? Mnaniambiaje katika hili jamani? Nyie mnaonaje kwenu? Mnasemaje katika hili? No, fanya kwa usahihi. Tumia jina la Yesu kutengeneza muujiza wako. Katikati ya changamoto jifunze kufanya kwa usahihi. Kuna wengine ambao kwa mfano kufanya kwa usahihi ni pamoja pia na mtu mwingine katikati ya changamoto ametamka, ana connect na sadaka yake. Changamoto imeingia, anaingia kwenye mfungo. Sema ya, kwa sababu hata Wayahudi Shushani ngomeni, changamoto ilivyowaingia wakafunga tatu kavu. Fanya mambo sahihi katikati ya changamoto. Usianze kukaa na kuanza kupiga simu shangazi, sio nani. Kaa kama mtumishi wa Mungu, kama mwana wa Mungu, kama mtoto wa Mungu, fanya mambo sahihi. Wakati mwingine changamoto imekuvaa na kama imekukamata sana na uwezi hata kuomba nyumbani, njoo kanisani. Ukalala hapa madhabahuni, utakuwa umefanya jambo sahihi. Njoo lala hapa madhabahuni. Kaa hapa hata kama una cha kuomba. Lala hapa, lia hapa. Njoo kanisani, kaa siku nzima. Anza kuomba kwa ajili ya jambo. Fanya kwa usahihi katika changamoto. Usianze kutafuta mashauri ya ubabaishaji, washauri wa ubabaishaji. Mara utambua vitu visivyofaa. Waza kwa usahihi, sema kwa usahihi. Natoka, natoka. Natoka hapa. Natoka hapa. Mungu, kama Mungu angejua lingeniua, asingelileta. Sababu limekuja kunipelekea level, kunipeleka kwenye utukufu mwingine. Kwa liko hapa kunipelekea kwenye utukufu mwingine. Fanya, nasema kwa usahihi, waza kwa usahihi. Nyosha mikono yako miwili juu. Thank you Holy Spirit. Mimi nategemea kutokea leo, sidhani kama unaweza kushinda na jambo. Sio kwako mtoto wa Mungu. Thank you Jesus. Karamando sobrekate. Hebu unaweza kuinua sauti yako afu kumshukuru Mungu kwa maneno ya kinywa chako, eh? Mshukuru Bwana Yesu. Mshukuru Bwana. Hebu inua sauti yako. Natarajia ni sauti ya furaha. Siri zimekuja umezielewa. Hebu mshukuru Bwana. My good God. Kwani usiongee? Kwani useme asante Yesu. Yes. Jemedari wa vita, hakuna kama wewe. Hey! Milima ya yeyuka kwa sauti yako tu. Praise the Lord. Jemedari wa vita, hakuna. Unapoomba na kumshukuru Mungu, kwa sababu utaishi maisha ya ushindi. Inakuja ibada ya meza ya Bwana, unachajiwa jumlisha kuchajiwa, hautashindwa kwenye maisha yako. Yes, endelea kujichaji. Jiambie napita hapa, nashinda na zaidi ya kushinda, naenda kwa spidi ya ajabu, siwezi kuzuiliwa, iwe na nguvu za kuzimu, iwe na wanadamu, siwezi. Hebu nena kwa lugha ukiwa unaongea maneno. Milima ya yeyuka kwa sauti yako tu, jemedari wa vita hakuna. Nataka nipate watu ambao wanaweza kuomba na kukiri haya maneno. Jiambie nashinda na zaidi ya kushinda.
Usiache kusubscribe akaunti ya YouTube ya Pastor Ibrahim Amasi, kulike na kufollow page ya Facebook ya Pastor Ibrahim Amasi. God bless you.